Mke wa mtu mwenye umri wa miaka 28 anashtakiwa baada ya mchepuko wake kufa katika mazingira ya kutatanisha wakati wakifanya mapenzi kwenye nyumba yake. Winfred Mueni ameshtakiwa kwa kumuua bila kukusudia Titus Kimani mwenye miaka 30 huko Babadogo Ruaraka jijini Nairobi nchini Kenya mnamo Septemba 22 mwaka huu, tovuti ya Nation imeandika. Mueni ametupiwa jumba hilo bovu kutokana na yeye kuwa mtu wa mwisho aliyekuwa na Kimani kabla hajafariki dunia. Hata hivyo, kurugenzi ya upelelezi ya makosa jinai DCI imesema upelelezi zaidi unahitajika kwa umma ili kujua chanzo cha kifo cha Kimani, sababu hakuna ushahidi wa kutosha kumhusisha mtu yeyote na kifo chake. Mambo yote yalianza baada ya Mueni na mchepuko wake Kimani kula bata pamoja kwenye klabu moja usiku uliopita. Mueni alienda kwenye klabu hiyo kuangalia kama mumewe alikuwa hapo na kumkuta yupo pamoja na wengine wakipanga mipango ya mazishi ya msiba fulani. Mkutano huo ulimalizika mida ya saa 7 usiku na mume wa Mueni alimwacha mkewe kwenye baa hiyo akiwa na marafiki zake na kwenda nyumbani, na ndipo mchepuko ulipokuja na wakaendelea kunywa pamoja. Waliondoka kwenye klabu hiyo ambapo Mueni alifika nyumbani saa 9 alfajiri na kumkuta mumewe akiwa amelala. Waliamka na kunywa chai saa 12 asubuhi na mumewe akaenda kwenye mazishi Limuru, akaunti ya Kiambu. Mueni akaondoka nyumbani mida ya saa 1 jioni kwenda nyumbani kwa mchepuko wake. Mtuhumiwa ambaye ni hairdresser alikuwa ameolewa kwa miaka 2 ila alikuwa na uhusiano na Kimani. Nje ya nyumba alimkuta kaka yake na Kimani pamoja na mjomba wake na kuwasalimia. Waliongea kidogo kabla ya kuingia ndani ya nyumba. Kimani alienda nje kununua paketi ya kondom na kurejea ndani ya nyumba. Mueni aliiambia DCI kuwa wakati wakifanya mapenzi, Kimani alianza kupumua kwa shida, akawa anakohoa na mwili wake kukosa nguvu. Aliwaambia wapelelezi kuwa aliendelea kukosa nguvu na akaanguka na kupigiza kichwa chake kitandani kabla ya kupoteza fahamu. Mueni alikimbia nje kuomba msaada kwa wenzake Kimani na walipoingia walimkuta akiwa mtupu. Alipelekwa hospitali ambako alibainika kuwa amekufa tayari, na ndipo ndugu wa marehemu walimpeleka Mueni kwenye kituo cha polisi cha Ruaraka alikowekwa rumande. Alipopandishwa kizimbani kwenye mahakama ya Makadara mbele ya hakimu Helen Okwani, aliachiwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya. Kesi hiyo itatajwa tena Februari 22 kabla ya kuanza kusikilizwa Mei 30 mwaka 2024.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.